Yaani unakuja kanisani, yaani unakuja tu kwa sababu umeamua kuja, kwa sababu kama vile alivyosema mtumishi wa Mungu ni chama cha kufa na kuzikana, au ni sehemu ya kukaa kupata moja mbili tatu. Lakini hapana, haijakaa hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Sikia neno la Mungu pale katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 36. Hivi ulimaliza lile neno? Mungu wa neema yote msema wapate maana, hawajapata maana yote. Na Mungu wa neema yote. Second Petro 5:10.
Petro wa kwanza 5:10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo,
Mkiisha kuteswa kwa muda kidogo,
yeye mwenyewe atawatengeneza
Aha, kuna matengenezo. Kama usipokubali kutengeneza na kutengenezeka, tambua ya kwamba utaendelea na huu mpito wa mateso, japokuwa ni ya muda mfupi, ili aweze kukutengeneza. Sasa usipokubali kutengenezeka kwa sababu ya moyo wako mgumu,
na kuwathibitisha na kuwatia nguvu,
ili sasa yeye Mungu akuthibitisha kwamba umeshakaa sawa, na akisha kuthibitisha basi anakutia nguvu ya kuweza kuingia patakatifu pa patakatifu pake, kuweza kuipokea ile nuru iangazayo katika Kristo Yesu, ukapate kulikamilisha lile aliloliweka katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbukumbu la Torati 36 akasemaje?
Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai.
Amen. Rudia tena.
Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, upate kuwa hai.
Hilo ni agano la kwanza ambalo Mungu aliliweka na mwanadamu. Anaongea juu ya kumpenda. Sasa kama aliongea katika agano la kwanza na hata katika agano la pili ambalo ndilo sasa tulilonalo la Mathayo, katika Mathayo 22:37 na Marko 12:30. Mathayo 22:37.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote.
Ndio. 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 Marko 12:30.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote.
Ndio. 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 Na kwa nguvu zako zote. Kanisa, ninasema kweli, hatumpendi Mungu. Hatumpendi Mungu. Yaani ni wachache ambao wamepata neema ya kumpenda Mungu kweli. Lakini wanaompenda Mungu kweli watajua majira na nyakati, hata za mateso za yule mwovu ibilisi shetani. Na ushindi wetu sisi si katika maneno ya kuongea katika kinywa, kwa kulaumu, kwa kusema, kwa kufanya lile, bali ni kukaa chini kumsihi Mungu, kumwambia Bwana, naomba utimilifu wa mapenzi yako uthibitike katika kila jambo na katika kila neno. Kumpenda Mungu kwetu kunakamilishwa katika baraka zake. Ukimpenda Mungu kwa bidii. Ile Mithali 8:17 ikasemaje? Ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini?
Wataniona.
Utamuona kwa maana gani? Kwa nini alisema utamuona? Umuone kwa macho? Utaona matunda, matokeo mema ya furaha yako kujalizwa, furaha yako kukamilishwa, maisha yako kuwa ya ushindi. Tunapita kwenye majaribu mengi, tunapambana katika kila hali ili tuishi maisha ya amani, tuishi maisha ya ushindi, tuishi maisha yenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika Wakolosai 1:10 tunakwenda kumalizia hapo, kuna kama mistari kadha wa kadha hapa. Katika Wakolosai 1:10 akasemaje? Colossians, Wakolosai.
Neno la Mungu linasema, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana.
Sasa hapa anatoa maelekezo ili tuweze sasa kufikiria lile kusudi la Mungu. Soma.
Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa.
Mkimpendeza kabisa.
Kabisa.
Sio kumpendeza Mungu. Mkimpendeza kabisa. Sasa hii kabisa imebeba mambo mengi. Kumpendeza Mungu kabisa si tu juu ya wewe kuja kanisani, kuleta sadaka, kutoa fungu la kumi, sijui kufanya nini. Hivyo Mungu haviangalii kwa viwango hivyo tu. Akaongezea kabisa kwa maana ya kwamba yako na mambo mengine yanayokuhusu katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Rudia kusoma hilo neno.
Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema.
Ehe. Mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Aha, bado anasisitiza kumzalia matunda. Hebu rudia kusoma tena
Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana,
taratibu. Mwenende kama ilivyopaswa katika wajibu ambao Mungu ametuwekea sisi kuenenda kama alivyotaka yeye Bwana. Ehe.
mkimpendeza kabisa,
Mkimpendeza kabisa. Ina maana ya kwamba usipompendeza Mungu kabisa, wewe ukaona kawaida, alafu na maisha yako unayoyapitia ukaona ni sawa, si sawa, si sawa. Ehe.
mkizaa matunda kwa kila kazi njema.
Mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Kumzalia matunda si tu juu ya kumletea watu madhabahuni, si tu juu ya kuwaambia watu waje. Saa nyingine watu wanakuja wenyewe kutokana na tabia na mwenendo wako na mafanikio yako. Wataulizana, hivi huyu binti sasa hivi mbona tunaona analo badiliko? Huyu mama mbona sasa hivi tunaona analo hilo badiliko? Kwa namna gani hii inawezekanaje? Wataambiwa huyu binti anasali kanisa fulani, toka ameanza kusali mahali pale ameanza kuwa na badiliko la namna ya ajabu. Utii wake na unyenyekevu wake umekuwa wa ajabu. Na kuna kajamaa kengine katatoka huko katasema, huyo ndo wife material, ngoja na mimi ni ile mia na mia niweze kupita naye, nataka mke wa namna hiyo. Kwa maana ya kwamba uchaji wako mbele za Bwana ndio unaoinua kuwaleta wengi kwa Kristo. Hata usiposema kwa kinywa, matendo hunena, mwenendo wako hunena ya kwamba hakika mahali pale yuko Mungu wa kweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe.
Na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Na kuzidi katika maarifa ya Mungu, kuzidi katika maarifa ya Mungu, kumjua Mungu, kumcha Mungu, kusimama kufanya kwa Bwana. Umeletwa hapa una kusudi. Yamkini wewe umeletwa tu uje unyeshe ile ua, sijui. Yamkini umeletwa wewe kuja tu kuangalia moja mbili tatu na kuona vitu ambavyo haviendi sawa, uingie kwenye maombi. Mungu amekuleta hapo, wewe ni kazi yako ni kuja kuomba tu, hakuna kingine ambacho amekupa. Na utasikia huku ndani kwamba mzigo wa kuombea kanisa, unaomba kanisa lisimame, kwa maana vita Vyetu sisi si katika namna hii ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe.
Mkiwezeshwa kwa uwezo wote.
Yeye ndiye atuwezeshaye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo tumemaliza.
Mstari wa 10 umeisha.
Twende wa Thesalonike. Andika wa Thesalonike wa kwanza mstari ule wa mlango ule wa 4 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, iliyobaki ndugu, tunakusiini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu.
Na kumpendeza Mungu. Mwenende na kumpendeza Mungu. Yaani unajua kuna saa nyingine nakaa nakuja nauliza vitu ambavyo ni vya kitoto kabisa, vya kikawaida kabisa. Lakini eti mshirika aliyekuwa mshirika tena anasema ni Mkristo, anashindwa. Anashindwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunahitaji kumtafuta Mungu. Tunahitaji kumtafuta Mungu. Sasa hivi na mimi nitakuwa na tabia ya kuuliza maswali. Alafu nitamwambia kameramani awe anamulika. Sasa hivi si kamera hivi imekuja hapa. Na ni kubwa kweli kweli, na ziko za kutosha. Ili niweke kigezo kwamba nisije nikaaibika. Kwamba nikasome. Na haya anayofundisha baba askofu yakae kichwani kwangu. Ukiona haifai mwanangu, aibu kula kona. Wale walioitwa watakuja na watapambana na watauona ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hatuwezi kusema ni watumishi wa Mungu, tumechaguliwa kwa ajili ya Bwana, halafu bado tuna kona moja mbili tatu ambazo haziko sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Amina. Chukua muda wako ukiwa na wakati mwema. Saa ile kuna vitu na browse kwenye simu yako. Hebu jaribu kuchunguza basi na vitu hizo. Niseme mimi natoa mfano ulio hai. Siongei kwa unafiki wala kwa kupaka mtu mafuta kwa mgongo wa chupa kwa ajili ya huyu baba. Huyu ananibariki sana. Huyu mzee huyu ni mchunguzi wa vitu vingi sana. Yaani anakuja hapa madhabahuni, kuna vitu anaviangalia, anaangalia. Kuna siku aliniuliza swali la ajabu sana. Nikajua kwamba hivi kumbe huyu mzee akikaa hata kwenye simu yake kwenye mitandao kuna vitu anatamani kujifunza kujua ufalme wa Mungu. Nikakaa naye chini. Majibu ya maswali tuliokuwa tunaulizana yalikuwa kwenye mtandao. Lakini sisi sasa hivi nikikuuliza sasa hivi jana Diamond alikuwa wapi, taarifa hizo unazo. Sijui Rayvanny kafanya nini, unazo. Lakini habari za Yesu utazikuta tu hapa mchungaji akiwa anasema 1 2 3. Na kingine kilicho kibaya, udaku. Hey, yule mke wa fulani sasa hivi vipi? Hey, hivi unamjua mtu fulani na pale kanisani anaitwa fulani? Anaitwa Alex. Unamfahamu Alex? Unamfahamu mke wake? Kale kadada karembo kana kuhusu nini wewe? Halo? Sina wewe ukatafute kwako karembo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Au unataka umchumbie tena?
Amen.
Sikashakuwa mke wa mtu huyo. Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumtafute Mungu kwa bidii wapendwa. Natoa tu mfano ulio hai, sitoe mfano mfu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunakamilishwa katika baraka za Mungu kwa kufanyika matawi safi yazaayo matunda yadumuyo, kama tulivyojifunza katika neno. Na pia kila ampendaye Mungu kweli kutoka rohoni na kumcha Mungu kweli katika roho na kweli, hakika utabarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ubarikiwi wewe Baraka zinazoanzia katika roho ili zithibitike katika mwili, kwa sababu haumchi Mungu katika kweli yote. Unajua Yesu aliposema kwamba mtu anayetaka kunifuata aubebe msalaba wake anifuate, ni neno zito. Yaani anasema hivi, ukitaka wewe kuwa Mkristo, yaani ndio maana yake, yani wewe ukitaka kuwa Mkristo, kwa maana Mkristo maana yake ni mfuasi wa Yesu Kristo. Sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo na ndio maana tukaitwa Wakristo. Anasema ukitaka kuwa Mkristo ni lazima ubebe msalaba. Na msalaba utakaoubeba si mwepesi. Si msalaba huu uliowekwa katika namna hii ya chuma, au msalaba ule wa mbao, au msalaba utakaovaa sijui shingoni, au msalaba utakaovaa sijui kuna wengine wanavaa mpaka masikioni. Hatuongelei habari ya huo msalaba. Habari ya huu msalaba tukisoma katika maandiko matakatifu katika lile neno la Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 17 na 18, anasemaje? Hebu soma hiyo Wakorinto wa kwanza 17, Wakorinto wa kwanza 1:17 na 18, anasemaje?
Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
Ehe. Ehe. Rudia tena, hebu anza kusoma. Anasema
Maana Kristo hakunituma ili nibatize,
Kristo hakumtuma ili abatize,
bali nihubiri habari njema,
bali aihubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni. Ehe.
wala si kwa hekima ya maneno.
Sio kwa hekima ya maneno kwamba oh, sijui mimi naijua Biblia sana, sijui na nini, nina mistari mingi sana nimekariri, sijui na nini. Yuko atakaye kariri mistari mitatu tu na ataurithi ufalme wa Mungu, na mistari hiyo hiyo mitatu atatoa pepo na atashinda zaidi ya kushinda, kwa maana amempenda Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Haleluya, mpigie Bwana makofi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe, sikia akasemaje?
Msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
Usije ukabatilika huo msalaba wa Kristo. Huo msalaba wa Kristo ni nini? Si msalaba katika ishara ya mbao. Sikia akasemaje?
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi,
Neno msalaba kwa hao wanaopotea ni upuuzi,
bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
bali sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Sasa utaniuliza swali, baba askofu, huo msalaba unakuwaje nguvu ya Mungu? Mwingine atakwambia bwana, hiyo nguvu ya Mungu ni pale msalabani Yesu alipogongamaliwa, sisi tukapokea kukombolewa. Sawa, lakini bado haijakamilisha maana kwamba kupitia ule msalaba pale sisi tumepokea wokovu. Sawa. Ishara ya ule msalaba ilikuwa ni nini? Kwa maana kuuawa kwa Yesu angegongomaliwa tu hata kwenye ukuta kwa namna yoyote ile, bado damu yake ndio ilikuwa ya thamani ya kutukomboa sisi. Na ndio maana akasema damu hii iliyomwagika ndiyo damu ya agano la Mungu jipya. Lakini neno msalaba limebeba mambo makuu matatu, na hili kila siku nanena. Yesu alipopandishwa msalabani ili sisi tupate kukombolewa, jambo la kwanza alipokea mateso. Msalaba umebeba mateso, na baada ya mateso mauti, na baada ya mauti ni ufufuo. Mtume Paulo akasema, kufa kwangu mimi kwenu ninyi ndiyo uhai. Halo, Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Kwa nini alinena maneno haya? Alinena maneno haya kwamba wewe mume, wewe mke, ukihitaji ndoa yako iwe na amani, ukihitaji ndoa yako iwe hai, ni lazima ufe. Ni kama vile mtu aliyekufa. Unajua kuna mfano mmoja ndugu alinipa mfano nikaufurahia sana. Mkifa, yani hakuna shida, hakuna longolongo kabisa, fresh, yani mtakaa peace. Yani kama vile unavyokwenda mortuary unakutana na maiti. Hapa ni jamaa limewekwa, hapa ni mama limewekwa, Kwenye mabeseni yao pale, ukiwarudisha kule ndani hamna shida, wako peaceful. Wale ni wengi wamekufa. Alafu jamaa anayewaangalia yuko nje kule kafungua kiredio chake, anaendelea kula muziki tu. Vipi bwana? Ah, mimi huku peaceful, majamaa zangu wako huko hawana shida, wako kimya. Kwa nini? Wamekufa. Utakapoyaua yale yaliyo ya mwilini, utakapoyaua yale yaliyo kinyume nao, anakuja jamaa huko kashapiga mambo yake, anaanza kuparangana na we mama. We mama, kaa kimya kama maiti. Ye mwenyewe atafika sehemu ataona, huyu mama leo vipi leo? Mbona react kama kila siku? Kanyamaza kimya. Kesho unakuja bebe bebe bebe, anakucheki. Wewe mwenyewe mzee utajishtukia, ah, hapana, kuna shida. Kesho kutwa ukijua hamna hizo kelele tena, kimya. Kwa hiyo kufa kwako wewe mama, umeuisha uhai kwa huyu baba, kuleta amani katika nyumba. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata katika kazi na hata katika biashara ndivyo ilivyo. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kuna mtu amenielewa. Ni mateso kweli, lakini ukishateseka kinachofuata ni mauti, utakufa. Ukishakufa ujue kuna uhai, ufufuo uko, uzima upo. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Zaburi ya 128 mstari wa 4 anasemaje? Katika kitabu cha Zaburi ya 128 mstari wa 4 anasemaje?
Neno la Mungu linasema. Mstari wa ngapi?
Mstari wa 4.
Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Atabarikiwa hivyo yule amchaye
Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni.
Ndio.
Uone hueli wa Yerusalemu siku zote za maisha yako.
Bwana akubariki kutoka Sayuni. Sayuni ni wapi? Sayuni ni wapi? Nani anaweza kunipa jibu la hili swali? Sayuni ni wapi? Kibiblia. Si unaona eh? Inabidi muanze kusoma. Sayuni kibiblia, maandiko yanasema atarudi katika kusanyiko hilo katika mlima Sayuni. Mlima Sayuni katika translation iliyo sahihi ya maandiko matakatifu. Kuna siku niliongelea jambo moja hapa nikawaambia, hivi mnajua mlima kibiblia lina maana gani? Nini maana ya neno mlima? Au mlima tu kama mlima. Sasa hivi tunaposema mlima, mlima ni kusanyiko. Mlima ni kusanyiko. Linaweza kuwa kusanyiko la mchanga, kusanyiko la mawe, kusanyiko la jambo lolote. Pale kwenye kusanyiko, hapo kwenye hilo kusanyiko nako Bwana akapaita Sayuni. Na hili ndilo kusanyiko la Kristo lililonenwa katika huo mlima, naye atarudi katika mlima Sayuni. Wale waliokusanyika, waliotengwa, wakafanyika Kristo lililo, kanisa la Kristo lililo hai. Baraka zako zitaanzia hapa kwenye kusanyiko la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hebu soma, sikia tena.
Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Yule amchaye Bwana.
Bwana akubariki toka Sayuni.
Bwana akubariki toka Sayuni.
Uone hueli wa Yerusalemu siku zote za maisha yako.
Amen. Siku zote za maisha yako. Tunamalizia neno hili, Kumbukumbu la Torati 13:4.
Tembeeni kwa kumfuata Bwana.
Tembeeni kwa kumfuata Bwana
Bwana Mungu wenu. Mcheni na kushika maagizo yake
Mcheni na kushika maagizo yake
na kuisikia sauti yake,
na kuisikia sauti yake,
nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
nanyi mtumikieni na kufanya nini?
Na kushikamana naye.
Na kushikamana naye. Heri wewe uliyetoa maisha yako kumtumikia Mungu katika uimbaji. Heri wewe uliyejitoa maisha yako kumtumikia Mungu kwa kutegemeza huduma ya Bwana. Heri wewe uliyetoa maisha yako katika utumishi wako kulijenga kanisa la Mungu na kushikamana na Mungu kweli. Mimi niwaambie jambo la ukweli kabisa. Kanisa la leo, ukikaa ukiwafuatilia hata watumishi wengi wa Mungu, utaona kuna kitu ambacho kimeingia kwa siri kanisani ambacho ni cha kimwili kwa ajili ya mambo yaliyo ya mwilini. Lakini kanisa la kweli la wale walioitwa kumtumikia Mungu huyatoa maisha yao, hutoa vitu vyao, hutoa kila kitu kwa umoja, kufanya kazi ya Mungu pasipo kuwaza kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama kanisa la kwanza linalonenwa katika Matendo ya Mitume, wakaleta vitu shirika, wakafanya kwa umoja. Lakini kuna namna ambayo watu wanawaza kufikiri juu ya mambo yaliyo binafsi. Mimi niko hapa ninaongea ukweli. Saa nyingine watu wanaweza wasinielewe kabisa. Unaweza kuwa ukapo usinielewe kabisa. Ukajua sasa Askofu Kishimbo hapa, yeye kule hivi hivi vile, kwa mawazo yako ambayo uko nayo kichwani. Lakini nikuambie ukweli mpendwa, madhabahu hii ni Mungu ameifanya, si mimi, bali mimi nimepewa mzigo wa kuiongoza na kuiwekea msingi. Hii madhabahu itadumu mpaka Yesu atakaporudi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi maisha yangu hapo mbele, maisha yalobaki hapo mbele, sijui hata kama yanaweza kufikia hata yalotoka huku nyuma. Kesho mimi nalala, lakini kazi ya madhabahu hii itasonga mpaka atakaporudi Yesu.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Unaweza ukawa na wazo ukafikiri kwa sababu ya upeo wako wa kukosa maarifa katika kumcha Mungu, ukawaza ile kanisa yule mzee mwenyewe kwanza hela anayo pale, yenyewe tunamchangia tu, tunamuongezea hela zingine za nini, sitoi hata sadaka, nikienda pale mimi natoa buku tu inatosha. Sawa, utakutana na mkono wa Mungu. Wewe hata buku sitoi, toa 100 kabisa, njoo na kamia kako kafichi hivi, choweka pale. Ila huyu Mungu aliye hai atakutana na wewe. Sisemi ili kukusukuma wewe kutoa sadaka au kutoa fedha zako. No. Acha sisi tunaosukumwa kufanya tuonekane kwamba tuna sifa, tunataka kuweka mambo mambo na nini. Sawa. Lakini tunaijua ya kwamba taji yetu imeandaliwa kwa Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kanisa hili leo sasa hivi limeshakuwa na matawi kadha wa kadha, linahitaji kuhudumiwa. Jumapili iliyopita mliona mchungaji ametoka Bagamoyo hapa, wamekwama, wamejitahidi kulipa kodi ya jengo, wamefikia sehemu wamekwama, wamekuja makao makuu, baba, huku tuna shida, tuna hili na lile, tukachanga changa viela hapa, tukawapatia, wakaenda wakavuka pale. Kama ulitoa hela yako kwa ajili ya kazi ya Bwana, Mungu lazima akukumbuke. Sema amina.
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi. Saa nyingine mimi kula sili, nafunga na kuomba. Saa nyingine naishi maisha ambayo ni magumu sana, naishi kwa namna fulani ambayo ni ngumu sana, Kwa neema ya Mungu ili kuona hii kazi ya Mungu inafika sehemu fulani. Huu ni uhalisia wa somo ninaloliongelea juu ya moyo mpendao Mungu ndio ufanikiwao. Ninamwona Mungu juu katika mafanikio aliyonipa, kwa maana ya kwamba ninayo amani katika moyo wangu. Ninaamini ya kwamba hata kesho nikilala nitaurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu kuna alama nimeiacha ulimwenguni itakayonena mema juu yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unampenda Mungu wako kwa kiasi gani? Umepata hela, umefanikiwa, unasema hapana, Askofu Shingo pale nimpelekee kweli milioni 2 nimepata hapa, nitoe 200,000 nipeleke? Hamna, 10,000 inatosha. Weka 10,000 yako, weka pale. Lakini nakwambia hivi, neno lile lililonenwa katika maandiko matakatifu ya kwamba atazuia yule alaye katika utimilifu huu wa neno lake ukifanya. Usipofanya ina maana iko kinyume. Hata hizo milioni kadhaa ulizozipata zitapita na utaona kitu umefanya. Kwa sababu gani? Zimekosa ulinzi wa kimungu. Umezishika, utashangaa limetokea hili, limekuja hili, sarakasi kule, kila unachogusa kiendi. Unasema imekaaje? Imekaa hivyo ilivyokaa kwa sababu Mungu wetu ni wa formula. Bwana asifiwe.
Amina.
Nimefanya kazi miaka mingi, mbona sisongi? Lakini huyu mtu tunafanya naye kazi, tuko pamoja. Yeye kafanya hichi, kaongeza hichi nyumbani kwake, kafanya hichi, ana flat TV, ana nini na nini. Na mimi je? Wewe je? Kuna kamlango shetani amekatengeneza, yaani ukizishika tu kashaingia. Utasikia nyumbani sijui mama kule amelazwa hospitali, sijui kuna, na hauna namna, uchomoi hiyo, lazima utume pesa kwa sababu ameushika moyo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nikisema fungu la 10, wewe jiona kabuku kako umekaficha, weka hapo, lakini unajipalia moto. Kwa sababu shetani anachokifanya yeye anaona ndio mshtaki wetu. Unapoingia kwenye maombi unasema Baba, naomba unibariki katika hili na hili na hili na hili. Shetani yuko pembeni anaenda anamwambia Bwana, huyu unaombariki, sijui umempa milioni kadhaa hapa, amekupelekea shilingi ngapi katika sheria ya neno lako? Sema tu sehemu ya 10 au la zaidi, kakupelekea hivi huyu. Mfano huu katika uhalisia wa neno hili ni juu ya Danieli. Danieli aliomba, Mungu akamjibu on the spot, saa ile ile Mungu akamjibu, lakini hakupokea majibu yake katika uhalisia mpaka aingie kwenye maombi siku 21. Ninaulizaga swali, hizi siku 21 Danieli alikuwa anaomba nini? Kwa maana alikuwa anapambana na wakuu wa giza waliosimama pale, walioshikilia majibu ya maombi yake yale ya kwanza. Kwa sababu gani? Kuna vitu vilikuwa vijakaa sawa wewe. Ilibidi aingie kwenye toba siku 21 ndo avione vinatokea. Simama kwa miguu yako. Praise, praise, praise.